Wote walikuwa ni watoto wa wakulima. Wewe ni mtoto wa mkulima, ni mtoto wa muuza maji, mtoto wa mjasiriamali. Lazima upitie kipindi kigumu cha kuweza kuhitimu mafunzo yako mwanangu. Uzuri unanifurahisha kitu kimoja mwanne, unapokaa katika chumba cha mtihani unabukua kweli. Wewe umefata akili zangu. Mie mwenyewe shule nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa naweza nikatega, baba ana ada, mara nimerudishwa, mara nimekwenda, lakini nikikaa kwenye mtihani napiga nne nne, napiga mia mia. Anyway, nisubirie nikakutafutia, naenda kuitoa mwanangu, wala sio kwamba sina hela ninayo kwenye simu. Acha kununa, unaanza kununa hapo, ukatae kula, uinue vidonda vya tumbo. Hela ninayo, sawa mama eh? Aya, kula hapo mwanangu, kunywa chai na kupeleka kule kwa ajili ya maswala ya lisiti. Ngoja nikaitoe kwenye simu.
Sasa nilikuwa naomba mnipe tu hela yangu mimi niondoke.
Sisi tumekula ndizi tu, sio watu wa hela. Anayetoa hela yule aliondoka.
Mama, si unajua mkalambati lakini.
Nyie ndo mmekula ndizi jamani. Nilikuwa naomba hela yangu.
Wewe unapouza biashara kama hivi za biashara yako ndo za ndizi, unachukua hela yako kabisa, unaondoka.
Kijana, sikiza nikwambie kitu. Mimi nataka hela yangu. Mmekula ndizi zangu, naombeni hela yangu. Nyie ndo mnamjua na yule ni ndugu yenu. Mimi nataka hela yangu.
Mama, tusivurugane na jua kali hili. Wewe unataka vipi?
Hey. Mimi nataka hela yangu.
Sasa unamdai nani? Wewe una niambie. Chekecha. Chekecha. Sio katuvuka na jua kali hili. Ondoka.
Songesha bi mkubwa.
Wewe vipi? Nyinyi ndo mnakuwa chawi wachawi nyinyi. Mtu anampa nani mwingine afu unaleta story kwa mtu mwingine.
Bwana Maruvanda, kwanza nikuombe samahani kwa kunisubiria, lakini kilichonileta ndugu yangu ni yale yale tu masuala yetu. Hali yangu ya kifedha bado sio nzuri, bado napitia changamoto kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu kwa ujumla. Hivi ninavyozungumza, binti yangu Mwafo Mwanne Amerudishwa shule kwa sababu ya ada. Nikasema hapa kijijini sina kimbilio jingine zaidi yako. Wewe ni wa kwangu tu. Uniazime 300,000 tu, nimpelekee yule mtoto apeleke shule aweze kupata stara ya kufanya masomo. Kama unavyojua binti yangu nampenda sana. Kitendo cha kurudi analia kimeninyima raha. Siko sawa mzee.
Pole.
Asante.
Sina hela. Hivi wewe mzee kila siku unakuja kuniomba hela. Lakini ujue mimi pia nina majukumu yangu. Kwa hiyo mimi leo 300,000 sina kukupa. Labda ujaribu siku nyingine, lakini kwa leo kwa sababu pia nina haraka sina uwezo wa kukusaidia.
Mwaruvanda, unakosaje pesa mwenzangu? Maisha mazuri, unamiliki gari nzuri, nyumba nzuri, ushindwe na 300,000 ya kunisaidia kweli? Ni muhimu. Na watoto wanafanya mitihani kesho kutwa Ijumaa.
Sina pesa. Naomba uwe mwelewa kwa sababu ni mara ngapi umekuja kuniomba pesa na nimekusaidia. Kwa hiyo leo sina pesa. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuwa na nyumba, kuwa na gari si kigezo kwamba mimi na pesa kugawa kila siku tu. Kama vile unafanya kazi unapokea mshahara, hapana.
Lakini hili ni swala la mwanangu kwenda shule mzee.
Sina pesa kwa sababu mimi mwenyewe pia nina majukumu yangu, mke wangu mwenyewe hapa na matatizo. Sio kwamba kuwa na gari, kuwa na nini, kutembea, hiyo ni majukumu na mipango yangu ya maisha. Lakini wewe umekuja asubuhi asubuhi, saa hizi ni saa 3 sio saa 4. Napata pesa 300,000 mzee wangu. Sina pesa please. Naomba siku nyingine tuonane, lakini kwa leo hapana.
Kwa hiyo nije jioni ama?
Baadaye. Nimekwambia leo sina pesa. Kwa hiyo umekuja bila taarifa yoyote asubuhi asubuhi. Ungenipigia hata simu ningekujibu.
Shikamoo mama.
Hebu subiri kwanza. Unafanya nini saizi hapa? Mwafo mwanangu. Saizi ulitakiwa sasa hivi uwe shuleni. Umeanza utoro eh? Nakuuliza umeanza utoro?
Nimefukuzwa shule mama.
Umefukuzwa shule?
Ndiyo.
Kisa nini kimekufukuza shuleni?
Ada.
Babako yuko wapi?
Baba ametoka, ameenda kwa wakala kutoa hela mradi tukalipie ada.
Kuanzia lini, toka lini? Leo ikawa ya pili au ya tatu babako akawa na hela kwenye simu.
Sijui.
Mazito haya. Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Embu fua umalize. Jua kali mwanangu, sije ukashikwa na vioma homa vidogo vidogo hapa tukaanza kusumbuka, sawa?
Sawa mama.
Vipi bwana?
Alhamdulillah.
Kwema?
Kwema.
Tunapishana pishana.
Wewe tu.
Hatuonani kijiji kidogo lakini hatuonani.
Nishakuja sana pale kwako.
Ni kweli. Unajua unapoumbwa mwanamume ni kutafuta.
Ni kweli.
Lazima utoke ukatafute masuala ya riziki mantashao. Mimi nakutafuta na shida bwana.
Na wewe shemeji yangu ukiona siku unanitafuta tu basi ujue kweli una shida.
Haswa?
Na shida zako ni hizo hizo.
Umomo. Umomo. Mimi leo kidogo iko tofauti hii ya kifamily. Mjomba wako Mwafo kama jina lake Mwanne karudishwa shule. Walimu wamegoma sifanye mtihani wa form 4 mpaka atakapomalizia ada ya 300,000.
300,000? Haya unaipataje hela?
Ndio maana nikasema nikutafute mkubwa mwenzangu tu babu babu kwa sababu hili letu wote.
Shemeji bwana. Huo mtihani huo. Alafu shida iko kitu kimoja. Wewe ukiazima pesa mgumu kurudisha. Hiyo ndio shida yako.
Jamani, wewe lini nilikukopa ile 20,000 unaizungumzia?
20,000. Umesahau ile 50,000, si ndio?
Ile 50 ni kwa sababu ya matumizi ya kwako wewe mwenyewe. Nimechukua 50 nimeenda kununua unga na mchele. Swala la familia yako, amekula dada yako, baba moja mama moja, unadai?
Huyo dada yangu mimi amekwisha toka kwenye familia yetu, yuko kwako. Sasa hivi kila kitu ni jukumu lako wewe. Si mimi tena tufanye jamani. Yaani mimi nipate tu kama nina uwezo nisaidie, lakini kama sina uwezo sio lazima ndugu yangu.
Hivyo hapo ningekuja na habari kwamba binti yule katokea Mwarabu huko anataka kumuoa na visima vyake vya mafuta. Saizi hapa meno yangekutoka kangiri. Tungepambana hapa tukafanya sherehe, kitchen party, hakadha wakadha, mambo kibao yangefanyika. Lakini leo swala la elimu unarudisha mikono nyuma.
Unajua nini? Unapompeleka mtoto shule lazima mtengenezee mazingira mazuri. Shemeji, si una mashamba? Uza kipande. Peleke mtoto shule.
Anyway, historia za watu wote waliofanikiwa katika elimu walisoma kwa shida, wazazi wao walipambana. Acha nipambane. Samofi samofi ukalonga usikubinda.
Ni kweli, lakini sasa mnyangu wewe wanga nkomeleze mie. Yaani kila time wanga nkomeleze mie.
Heye heye mbwao, haina shida, acha niangalie.
Eye. Bana hangaika ndugu yangu. Mtoto asome, mtoto wa serikali yule asiposoma naenda jela.
Haina shida.
Mnyangu.
Safi tu. Tapambana. Mwanangu atasoma, atafika mbali, atakuja kusaidia familia yangu. Kama najiona katika kijiji hiki mwanangu kashakuwa rais, naenda kununua mchele, mbele nina king'ora, nyuma nina king'ora.
Mwanne, Mwanne. Hebu njoo hapa tuongee maneno ya kumsifu Mungu hapa. Sogea mama. Mwanne, habari yako?
Safi.
Imekuwaje huu muda wa shule na haujaenda shule? What is the problem?
Ah, nimerudishwa shule, tatizo ada.
Umefukuzwa shule kisa ada. I believe to God. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu Mwanne. Mwanne, mimi ndoto yangu ni wewe uwe mke wangu. Yaani mimi nije nikutolee barua wewe. Na sidhani kama kuna mzazi wa aina yoyote au mzazi wako akakataa mimi nisikuoe wewe. I believe to God. Mimi wewe ndio chaguo langu. Believe it. Just agree me a moment for loving you, Mwanne. Just imagine you and me ever and ever forever. I love you so much. Mwanne.
Mambwende, samahani, naomba tuheshimiane, sawa? Mimi ndoto yangu ni kusoma mpaka nije kufika chuo kikuu, mradi niwasaidie wazazi wangu. Sasa hizo habari zako za kusema kwamba niolewe, sijui taarifa gani, sizitaki. Unishindwe baba kwa hilo.
Mwanne, wewe ndoto yako ufike chuo kikuu. Vuta picha au angalia mwananchi yote, mwanakijiji yote hapa kijijini. Kama amefika form 4, kama amefika chuo kikuu, kama amefika form 6. Wanakijiji wote hapa wapo au wamemaliza darasa la masela. Darasa la masela ni darasa la 7. Sasa wewe angalia unavyotaka kuvunja rekodi tena mwanamke. Wewe usijaribu kufuta rekodi ya aina yoyote. Wewe ni wa moja, utabaki kwa moja. Ishia hapo hapo. Kwanza unatakiwa mshukuru Mungu. Darasa lako ni hilo hilo tu hapo form 2 au form 3. Shukuru Mungu. Unataka kuvunja rekodi for how long? For how did it? Labda nikwambie tu, baba yako ana babu babu tu, maisha yake yenyewe kuungaunga, ana mikopo kibao. Na sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kumkopa. Believe it.
Sikia nikwambie, mimi ndo nitakuwa mwanafunzi wa kwanza kufika form 4 mpaka kufika chuo kikuu. Sawa? Au wasiofika kawaulize vizuri na matatizo gani. Mimi sio kenge kama wanafunzi wote wa kijiji hiki. Kwa hiyo.
Unajipa moyo kwamba utafika huko form 4 au form 6. Mungu mmoja. I believe that God. Wewe hufiki. Au wazazi wako wenyewe wana babu babu tu, maisha yao magumu. Wewe unafikaje huko? Elimu ni hela. Wazazi wako hawana hela, wanafikaje huko? Hufiki. Na I still love you ever and ever forever. Mtu anapendwa afu apendeki. How? It's okay.
Hey, karibu.
Asante mke wangu.
Za huko.
Za huko bwana sio nzuri. Nimezunguka hapa kuanzia asubuhi mpaka saizi narudi jioni hii. Haulai haulai, hakuna nilichopata. Huku hamna, huku hamna.
Lakini mume wangu, sina taarifa za mtoto.
Na hizo taarifa za kufukuzwa shule, masuala ya ada, nimeenda mpaka kwa kakako. Yule kakako kila siku hana hela. Kila ukienda kumuomba hela akusaidie, hana hela, hana msaada na familia yetu.
Ndugu yangu mimi yule hajawahi kuaga na hela. Hata siku moja hajawahi.
Haya. Vipi wewe upande wako? Nikasema nikuulize labda kama umepata chochote kitu huko katika masuala ya biashara.
Tuangalie angalie tunaanzia wapi.
Mume wangu, mwaka wa tabu, mwaka wa tabu tu. Ndo kwanza asubuhi nilikuwa naianza biashara. Nimekutana na kundi la vijana wahuni. Wamekula biashara yote, hawajanipa hata mia. Sana sana wamenitishia maisha tu.
Ha. I see. Mbona mambo magumu namna hii? Hai, na maana hapa nyumbani hakuna chochote maswala ya riziki wala tupate fantashiru tuweke maswala sawa.
Mume wangu, hapa ndo nilikuwa nakusubiria wewe. Pengine Mwenyezi Mungu akujalie kitu chochote tu kile, tupate riziki tupike humu ndani.
Ah, mimi upande wangu pagumu. Sijui kwako.
Mimi mwenyewe kwangu pagumu.
Mwe, yani maisha yanatunyasa nyasa. Yani.
Yaani
Namshi, nadhani utakuwa umejaliwa maswala ya riziki. Ulivyonipigia simu njoo nyumbani kuna maongezi. Unajua bwana, shemeji ni shemeji.
Ni kweli.
Yaani hata iweje wewe huwezi kuleta dharau kwa sababu mimi nimekupa stara. Swala la kumchukua dada yako kukaa naye ni stara kubwa.
Ni kweli.
Unatakiwa uwe na adabu na mie, usinijibu jibu jeuri. Mie nishakusamehe.
Sawa.
Niambie umenitia jambo gani? Umepata hiyo 300,000?
Nimepata jambo la heri, sio kuhusu mpango wa pesa, ili jambo la heri limekuja kwa njia nyingine kabisa. Huyu anko wangu huyu bwana Mwanne katika kuzunguka zunguka naye kutafuta hizo pesa ya ada hizo. Kuna sehemu moja kaangukia kwa bwana mmoja anaitwa nani huyu? Ana kiduka hapa stendi bwana, duka moja kubwa kubwa. Mwambwende.
Mambwende. Mambwende namfahamu.
Mwenye kiduka pale stendi.
Si yule kijana akizigua miguu yake liliwa na funza.
Yule yule bwana. Basi bwana, baada ya kumuona bwana yule Mwambwende bwana, mimi kanifuata. Kaniambia bwana, mimi namtaka mjomba wako. Sitaki kumchezea, nataka nimuoe. Nikasema jambo la heri. Tena hivi sasa tunahangaika kutafuta ada na hela ada sisi hatuna. Kwa nini tusimuunganishe sisi tukapata hapo kama tumepata shortcut sasa tukamuozesha Mwambwende na yule kijana na duka lake na uwezo wake mjini.
Hivi una akili wewe? Mtoto yuko masomoni, anataka kufanya mtihani wa form 4. Wewe leo ukamuozeshe. Wewe unaijua serikali ya Mama Samia ilivyosimama wima?
Wewe unaweza kumsomesha? Hiyo pesa ada tu inakushinda mpaka sasa hivi. Kwani usimpe mtu binti akaolewa?
Mambo ya kizamani hayo. Acha ushamba. Sasa hivi kila mwanaume mwerevu anasomesha binti yake mpaka anafanikiwa kupata kazi. Sasa hivi kazi nje nje, serikali yetu ina ajira. Usiniambie ujinga wako.
Haya, kataa.
Tena unikome kunizoea. Kuanzia leo ukome kumzoea mwanangu. Na nisikuone nyumbani kwangu.
He.
Litakukuta jambo lolote baya.
Yaani shemeji umefikia huko?
Tusijuane. Katika hili tusijuane. Yaani naweza nikakurukia muda wowote.
Mimi huyo?
Yaani sasa hivi nikakukaba, nikakupiga meno ya shingo, nikakutoa damu kama vampire.
Ondoka.
Nakupiga hapa hapa nyumbani kwako.
Ondoka.
Nakupasha.
Wewe mimi nakuheshimu sana.
Hapa hapa mimi sikuheshimu tena hii.
Haya, nenda sasa.
Siondoke au unasemaje?
Nenda, tumekataa.
Kwani unasema? Au unasemaje? Unasemaje?
Oya.
Nini? Baba, babangu, usinichoke. Usinichoke. Yaani kuna muda unakaa, unawaza na kuwazua, unaangalia ni nani baba yako. Unagundua baba ni baba tu. Na kuita baba kwa sababu unafanya majukumu yako kwangu, alitakiwa yafanye babangu. Babangu hayupo, kwa hiyo unayafanya wewe. Wametuongezea siku kule mpaka Jumatatu. Kwa hiyo hizi siku zilizobaki nimekaa nimefikiria, basi walau nipe kianzio tu nipate hata 150,000. Hii 150,000 hii. Mama yake akabawabu bawabu kwa anapojua, na mimi nitafanya mitikasi yangu, siwezi kukosa 50,000 50 50 kutimia 300,000 mtoto Jumatatu afanye mitihani.
Mkojani, mimi kwanza nishukuru kusema nina roho safi, lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa kila siku nakuja kwa ajili nikukopeshe, nikukopeshe, nikukopeshe. Hivi unajua kama nakudai 500,000 na mpaka leo hujanilipa hiyo 500,000. Then unakuja tena unasema nikupe 300,000. Sasa ni mtu gani ambaye anakopeshwa halipi? Hata au financials, hata au benki wanakopesha unalipa then unakopa tena. Sasa hujalipa wewe. Anyway, mimi labda uniambie kitu kimoja la kama una kitu cha kuniuzia, mimi niko tayari kwamba nikuongezee 300,000, lakini tunamalizana kwenye hicho kitu, kwa sababu kukudai kila siku mimi pia najisikia vibaya mzee wangu. Lakini mimi labda nina wazo moja. Wazo langu ni kwamba naomba nikupe dili uwe kama mimi.
Au mambo yako hayo ya kuuza madawa ya kulevya siyataki. Mtaa mzima kila mtu anajua kwamba Maruvanda ni mzungu wa unga, anauza dawa za kulevya. Hapo limetengenezwa group, watu wanakutengenezea mbinu waje kuchukua askari wa kuvamia, kufanya inspection, inspection, wa kusearch. Leo hii ndugu yangu umri huu uje kunipeleka jela kwa vitu visivyokuwa na msingi.
Unajua katika mazingira tunaoishi sisi binadamu, kila mtu anazungumza la kwake, especially kama mtu amewapita kipato watu. Mimi siuzi madawa ya kulevya. Siuzi kabisa. Maisha ya sasa hivi ukiwa na pesa kidogo unahusishwa na madawa ya kulevya tu. Mimi sifanyi hiyo biashara, lakini wewe nitakwambia, nataka nijue kwanza unakaba?
Mie nikabe umri huu? Sijawahi kuchukua hata shilingi 100 ya mtu kwa kumpora. Sijawahi kukaba na sitawahi. Yaani siwezi kutoa utu wangu kwa sababu ya dhiki. Dhiki sio kilema, umaskini sio kilema. Umaskini utapita tu. Mie sikabi.
Wazee wa Kiswahili mnazungumza, mtu anamaanisha hivi, mnamaanisha hivi. Sisemi kukaba mtu kama kumwibia mtu. Una kolomelo la kutunza siri, nikupe siri ambayo mimi imenisaidia. Unajua hata mimi nilikuwa naenda kwa mtu kumuombaomba pesa hivi hivi. Yule mtu bila kunionea huruma akaamua kunipa siri na leo naishi. Je, wewe una kolomelo?
Ah, koromelo. Sasa mimi nakosaje koromelo? Mimi nina siri zako ngapi? Mademu wangapi michepuko yako naijua, sije kuja kumwambia shemeji hata nikimkuta kwa mapumziko hapa. Hivyo vitu vya kawaida bwana kwa sisi wanaume.
Okay, sasa sikia. Mimi pesa zangu ni pesa ambazo kila mtu ana jina lake. Kuna wengine wanaita pesa za masharti, wengine pesa za punje ya mahindi, wengine wanasema pesa za ngende. Ila in short ni kwamba pesa zangu mimi ni pesa za uchawi. Unajua hata mimi nilikuwa naombaomba kama wewe. Kuna bwana mmoja nilikuwa na kila siku napiga hodi kumuomba. Lakini kwa kuwa alinitunuku sana, akanipa hii siri. Leo namshukuru Mungu, cheki imenisaidia, naishi vizuri, nakula vizuri, navaa vizuri. You understand? Na fanya kitu ambacho watu wengine wanafanya. Kwa hiyo na wewe mzee wangu nataka ubadilike. Ushanielewa? Ni pesa za kichawi ambazo kama utakuwa tayari nikupe mtiririko wake, lakini kwanza nisikie kwako. Je, umekubali?
Nimekubali.
Safi, good.
Habari yako iko vizuri. Unao uwezo wa kufanikiwa na utajiri utaupata, lakini kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, umtoe kafara mkeo. La pili, umtoe kafara mwanao. Na la tatu, utembee na binti yako.